Wilaya ya Babati vijijini mwaka huu tunatarajia kwamba kutakuwa kuna mavuno makubwa sana, na pamoja kama kutakuwa na mavuno makubwa, ninaamini kabisa kwamba changamoto nyingi huwa zinajitokeza. Watu wanabweteka wanapoona kwamba wamekuwa na uzalishaji mkubwa, na kwa sababu hiyo ni kwamba either wanaweza kauza mazao yote kwa ajili ya kujipatia tu fedha na kitu na mambo mengine. Mimi nadhani kwamba hiyo isiwe hivyo. Sisi cha msingi ni kwamba watu baada ya kuvuna wajiweke tayari kuona kwamba soko limekaa vizuri ndipo wauze. Wasishawishike na kuuza na watu ambao labda hawa walanguzi wanakuja haraka haraka na kuchukua kwa bei ambayo ni ndogo sana, ambayo haiwafaidii wananchi. Niwaombe tu kwamba wananchi baada ya kuzalisha mazao yetu tuweke kwenye magara, tutunze vizuri, soko likikaa vizuri ndio tunaweza tukauza. Na naamini kwamba serikali ina utaratibu mzuri sana. Kuna huu utaratibu wa NFRA ambao unakusanya mazao unaweka kwenye magara kwa mfumo wa serikali, lakini pia inafungulia nafasi kwa ajili ya hata wafanyabiashara wengine kuweza kuingia. Lakini tunachokikataa wananchi tusirubuniwe kuuza kwa bei ndogo sana, kwa sababu mazao haya yatakapokwisha tutafika mahali na kama hayakutufaidia kitu. Kwa hiyo niwaombe kwamba wananchi tukitakapovuna mazao yetu tuwe makini sana na hawa watu ambao wanapita pita kwa ajili ya kuwadanganya watu na kupoteza mazao kwa bei ndogo sana.
Na kwa mtu anayekusikia hivi sasa, ni mazao gani ambayo huwa yanalimwa kwa kiwango kikubwa?
Sikubaliana. Kwa Babati tuna mahindi. Mahindi yana